Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi kana idha sa'alta an wajhihi fakana sabihan munira, wa in sa'alta an sha'rihi fakana laylan bahima, wa in sa'alta an sadrihi fakana rahima, wa in sa'alta an khuluqihi fakana azima, wa in sa'alta an kaffihi fakam aghna adima, wa in sa'alta an qadamihi fakam taqaddama lidha'ati taqdima. Wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuhudhuria katika hafla hii tukufu ya kuswaliwa Mtume Muhammad. Nitambue uwepo wa shekhe wetu wa wilaya jirani Alhaj Sheikh Abdallah Sefu Mhada, lakini nitambue uwepo wa mashekhe wote, ningewataja kila mmoja kwa sifa yake kama isingeogopea wakati. Lakini niseme natambua kila mmoja kwa nafasi yake na cheo chake. Ndugu zangu, lazima tutoe shukrani kwa watu wa Shadhili. Leo tumejifunza jambo kubwa la ukarimu, na kwa kweli katika twarika hizi ndio mnapatikana auliyaullah, mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini wapatikane mawalii? Kwa sababu saa zote wanafanya kazi ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad wakati fulani aliwaambia watu maswahaba zake pamoja na sisi kwamba innal quluba latasdaqu kama tasdaqul hadida, kwamba hakika nyoyo huwa zikapata kutu kama kinavyopata kutu chuma. Sasa maswahaba wakamuuliza, wama injilauhu ya Rasulullah? Sasa ile chuma kikipata kutu huwa kuna dawa inasafisha chuma kile, halafu kinarudi upya, kinameremeta, kinawaka vizuri kama vile ni kipya. Sasa moyo nao ukiwa na kutu, ya Rasulullah, ni ipi hiyo kiwi yake ya kuusafisha moyo? Mtume Muhammad jawabu fupi akasema dhikrullah. Kule ile kiwi ya kusafisha moyo unapokuwa na kutu ni kumtaja mara kwa mara Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo kazi wanayofanya watu wa Shadhili. Kila wakati wana kasida ile inamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara wana kasida hii inamtaja Allah, mara wana kasida hii. Mmeona hadhara hii imefunguliwa. Kwanza kabisa tumesoma surati Yasin, ambayo surati Yasin mtu ameielezea kwamba ni qalbul Qur'an, ndio moyo wa Qur'an. Tulipotoka kwenye Yasin tukaingia kwenye salatul Mudharia inaitwa, ambayo hiyo ina ubora mkubwa, ina sifa nyingi za Mtume Muhammad sallallahu. Sasa patabaki vipi katika moyo wa mtu anayedumu na mambo hayo? Utabaki vipi moyo huo na kutu? Kwa hiyo ndio leo tumejifunza hapa tulipokuja, tumeona ukarimu mkubwa wa Ustadhi Juma pamoja na wenzake na watu wa tarika hii ya Shadhili. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde na awape kila jambo zuri. Lakini sisi tuna imani kwamba kabisa nyinyi mko karibu na Allah. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi alisema, ya ibna Adama inna laka alayya qadra, hakika una wewe juu yangu cheo, lakini illam tara fi nafsika qadra, kwa sharti la kwamba usipoona katika nafsi yako kuna cheo, basi wewe una cheo kwa Mungu. Fa in ra'aita fi nafsika qadra Falaisa laka indi qadra. Swali ni Mtume. Ukijikagua kwenye nafsi yako ukakuta wewe ni bwana mkubwa, basi fahamu kwa Mwenyezi Mungu huna cheo.
Allah. Aswaliwe Bwana Mtume.
Ukijiona, na hiyo ndiyo alama aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe na kwa kumtambua mtu aliye karibu na Mungu mwenye cheo. Anasema mwenyewe katika hadithi kudusi, inna laka alayya qadra, hakika wewe juu yangu una cheo, lakini illam tara fi nafsika qadran, ukijikagua ukaona kwenye nafsi yako wewe si bwana mkubwa. Lakini fa in raaita fi nafsika qadra, narudia tena jambo likae vizuri hilo, ukijikagua ukajisikia kwamba wewe wataka kuheshimiwa, watu wa ukija lazima waamke kwa lazima, bana ni shekhe wa wilaya au mjumbe wa baraza la mashehe au ni shekhe wa mji, ni shekhe wa kata, tena unalaumu kwa nini watu hawakukuheshimu. Faala, jua kwamba laisa laka indi qadra, kwangu wewe huna hata mwenyekiti wa nyumba kumi. Swali ni Mtume. Kwa ndugu zangu, tumeona kwamba nyinyi mko karibu na Mungu kwa namna mlivyokuwa mmejidunisha, mmejitweza, mkaona kwamba nyinyi hamna. Alhamdulillah, jazakumullah khair. Wapatikana watu 10 kama hivi nao lingelipatikana. Kwa ndugu zangu, wallahi kila mmoja aondoshe kibiongo, kila mmoja aondoshe kinundu mgongo chake cha kutaka yeye awe anajulikana, atajwa yeye tu, na hayo hayawezi kuondoka ila kwa kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo anafuta kutu kama hizo. Ndugu zangu, mimi leo sikupanga kusema, sababu tayari tulipoambiwa kwamba tutafute mtu tulishamtambua Sheikh Muharram, kwa sababu yeye ni mzoefu, anawajua watu wa hapa, kashakuja mara mbili. Na Mtume Muhammad anasema sisi nahnu maashira al-anbiya umirna an nukallima an-nasa biqadri uqulihim, sisi ni watu katika mitume tumeamrishwa tuzungumze na watu kwa kiasi cha ufahamu wao. Kwa hiyo lazima dai uangalie unazungumza na watu gani. Kama watu wale umewafahamu, basi nazungumza nao kwa lugha yao, kwa kabila yao na mila zao, ndio na watwanga nazo zile. Ndio maana wadhi unatofautiana kutokana na mahali penyewe na watu wenyewe. Wadhi unaozungumza hapa sio wadhi utakaozungumza Tanga mjini. Wadhi unaozungumza hapa sio unaozungumza ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wadhi wa kule ni wa kidada, lazima ubadilike dai. Kwa hiyo kwa sababu Sheikh Muhammad alishakuja mara ndio tukamteua tukasema yeye alishawajua watu wa maili 10 mashine hapa, tabia zao, Segera mashine hapa ndio mahali ambapo kwamba amekuja kuja, ndio tukamteua aseme mimi siwajui watu wa huko, lakini kwa sababu nimepewa basi nitavuruga chochote kile ambacho Allah atajalia. Basi ndugu zangu, ni kawaida ya watu wanaojifunza kuogelea au mabingwa wa kuogelea, wakitaka kumfundisha mtu ambaye kwamba naye hajui kuogelea, wanamchagua yule asiyejua kuogelea kabisa, wanamtupa kwenye mto, afu akiona namna anavyotambalika kule kuogelea, kuna ufundi wake, kuna madundo yake na namna zake na kwenda. Leo mimi nimeona hapa Shekhe Ridwan mambo yake ni mengine, tulimefurahi mpaka tukamwambia kijana, chukua movie, umefanya kosa la jinai, waadili watakiwa urushwe hewani. Namna gani alivyokuwa kuna ndugu zangu, wake una matilio kaka. Swali ni mtu matilio gani? Matilio lazima wale watu uwavute kwenye jambo ambalo mtu kazaliwa nalo akakuwa nalo, eti leo wewe umwambie hilo wacha, lazima utumie tekniki za ziada. Kwa ndugu zangu, mimi nimwache Mtume Muhammad kwa sababu kashaelezwa sana.
Na daktari mmoja alishasema kwamba mtume katangazwa mpaka kwenye Qur'an, akasema laqad dhukira ismu Muhammad, laqad dhukira Muhammadun fil Qur'ani 2672 marra. Ametajwa Mtume Muhammad kwenye Qur'ani mara 2672 aya zinamueleza Mtume Muhammad. Si lazima ukute jina lake, lakini khitabu zilizomueleza Mtume Muhammad ni nyingi zaidi. Sasa ndugu zangu, mimi niingie kwenye jambo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na nimuonyeshe kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amejitangaza, amejifahamisha. Mara katika jumla ya aya zake za kujifahamisha anamwambia Mtume Muhammad qul, na kija qul yoyote tu mnafahamu kwamba anaambiwa ni Mtume Muhammad. Ndio maana zikawa zile mara ni nyingi, kwa sababu ukiona qul anayeambiwa hapo ni Mtume. Qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya'in afala tasma'un. Katika Sura Al-Qasas aya 71 Allah anawaambia Mtume Muhammad kwamba sema uwaambie umati wako, araaitum, mnaonaje, lau jaala Allahu laila sarmada, lau Mwenyezi Mungu angejalia usiku uwe ni milele, hakuna kucha. Watu wanalala masaa 12 bado saa ni ile ile, wanarudi vitandani, wanaamka saa imesimama ndio ile ile, njaa zinauma, wanaamka na mongea na milango, bwana mna gani, mbona hakuchi? Allah anauliza sasa, man ilahun ghairullah, ni nani mola mwingine asiyokuwa Allah? Yatikum bidhiyain, atakayekuchomoleeni mwanga wa jua asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Afala tasmaun, hivi mpaka sasa hamjasikia kwamba huyo ndio Mungu anayefanya kazi hizo? Akarudi tena, qul araaitum in jaala Allahu alaykum an-nahara sarmada, mnasemaje? Waambie, mnaonaje kama Mungu kaamua uwe ni mchana hakuna kutwa, na wakati kila kimoja katika viwili hivi kina manufaa mustakila, kuna manufaa yenye kujitosheleza yenyewe na manufaa damigha yenye kutosha. Ule usiku una manufaa mengi sana. Sasa Mungu kaamua siku, kachukia, ikawa mchana uwe ni milele. Watu wanasubiri labda jua litazama wapi, mwezi hakuna usiku, mwaka hakuna. Sasa anasema man ilahun ghairullah, ni nani mola mwingine asiyekuwa Allah? Yaatikum bilailin taskununa fihi, atakayekuleteeni yani usiku ambao nyinyi mnapata kutulia katika usiku huo. Wajaalna naumakum subata, nimejalia usingizi wenu ndio starehe ya miili. Wakati wa kulala mwili unaingizwa gereji, mtu analala na uchovu, kuna vitu vinapita katika mwili wake, anaamka uchovu wote umekwenda, homa zote zimekwenda, presha zote zimeondoka, sukari asubuhi imeshuka. Ni kwa sababu ya vitu vile ambavyo vinapatikana katika kupumzika. Na ndio maana mtu akitolala kwa muda wa siku 3, madaktari wote watafahamu kwamba wewe una tatizo la kutokulala. Ni neema hizo jamaa, hizo ni neema za Mungu. Mwataka mpewe jambo gani nyinyi mpaka mkiambiwa mswali hamtaki? Qul in asbaha ma'ukum ghaura faman ya'tikum asma faman ya'tikum bima'in ma'in, katika surati Al-Mulk Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwamba waambie in asbaha ma'ukum ghaura, lau kama mnalala halafu mmepambaukiwa, maji yenu yote ya ardhini yamezama ndani. Watu wamezoea asubuhi wanakimbilia kwenye bomba, mnaamka siku Mungu kachukia, hakuna maji katika mtaro wowote, hakuna maji katika msambaji wowote, hakuna maji katika mto wowote miongoni mwa mito ambayo nyinyi waitegemea kupata maji. Watu wanafungua koki, hakuna maji. Wanakwenda kwenye visima, hakuna maji.
Misangazi hakuna maji, wanakwenda kwenye ile mito misangazi mikubwa hakuna maji, wanaleta gari la kuchimba ardhini, linashusha mitambo ile futi 200, hakutoki tone. Allah anauliza, faman yatikum bima'in ma'in, nani atakayekuleteni maji yanaonekana yajri ala wajhi al-ardi ma'in, yanayoonekana nani? Na kule katika Kursi anasema lau kama viumbe tangu wa kwanza mpaka wa mwisho, majini na wanadamu, lau mnakusanyika kwenye kiwanja kimoja muumbe tone moja, msingeweza kuumba katone kamoja kama. Wakutane wa China tunao wasifu kwamba wako mbali kibiashara na kiuwezo, wakutane hawa wazungu gani, halafu waumbe katone kamoja, lakini kwa sharti matirio ya kuchukua vitu vyao hivyo watengeneze, wachukue vitu vyao kisichokuwa cha Mungu. Thubutu, fanya mchuzi wewe, ufanye fanye, uchukue vitu ambavyo si katika alivyoviumba Mungu, halafu utengeneze mashine hiyo. Mashine pia usije ukathubutu, maana chuma ni katika madini ambayo ametengeneza Mungu, halafu uumbe katratan, jambo lisingewezekana. Ndugu zangu, mnataka neema gani nyinyi watu mashehe akisema mswali hamtaki kuswali? Naomba baada ya hadhara hii watu wote kesho msikitini. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam.